الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن صورة بالتكريم، صلى الله وسلم على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم وحيهلا عليكم في رسائل من القرآن الكريم. Risala kutoka katika Qur'ani tukufu, na leo tuko na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, pina amemzungumzia Nabiullah Yaqub, qala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Nabiullah Yaqub aliwatuma watoto zake 11 kuelekea mji wa Misri kuchukua chakula. Akawaambia, msiingie kupitia mlango mmoja mnapoenda kuchukua chakula, lakini ingieni kupitia milango tofauti tofauti. Napenda tuichukue aya hii tuilete katika maisha yetu ya kila siku. Watoto Nabiullah Yaqub ni watoto 11. Kawaambia msiingie kupitia mlango mmoja, kana kwamba nawaambia msiende mkasongamana mkatangamana kuingia kwenye mlango mmoja. Midhali tu lengo lenu ni moja, si vibaya kila mmoja akapita mlango wake mkakutana kwenye lile lengo. Qaida hayatiya adhima, kanuni ya kimaisha kubwa na nzuri. Hakuna haja ya kusongamana katika baadhi ya maeneo, midhali tu tuna uwezo wa kufikia lengo letu endapo tutapita katika milango tofauti tofauti. Mwenzako amefundisha madrasa, ni mwalimu wa madrasa, yule ni imamu. Hakuna haja ya kutaka kwenda kusongamana na wewe ukawe imamu wa msikiti na wewe ukawe mwalimu wa madrasa. Migogoro mingi inatokea kwa sababu hatujui ni milango gani tuweze kuingia katika kuielekea jamii ya Kiislamu. Huyu kaingia mlango wa kufundisha madrasa, wewe tafuta mlango mwingine, ingia. Huyu anafundisha kina baba mathalan, wewe fundisha kina mama. Yule anafundisha watoto, wewe fundisha wazee. Huyu anafundisha msikitini, wewe nenda kafundishe shuleni. Huyu anafundisha labda mihadharati. Kuna watu hawajafikiwa. Mathalan, kuna wafanyabiashara wanatakiwa wafanyiwe semina mbalimbali kuhusiana na muamala wa Kiislamu. Watu wa mabenki wanatakiwa wafanyiwe semina mbalimbali na masomo mbalimbali kuhusiana na miamala ya Kiislamu katika benki, miamala ya kibenki. Kila mmoja akisoma na akataka kwenda msikitini kuwa imamu wa msikiti au mwalimu wa madrasa, itapelekea kuleta migogoro na msongamano mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu ni kubwa na pana na hitajio lake ni kubwa kuliko vile ambavyo wakati mwingine tunaielekea jamii. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Tusiingie katika jamii ya Kiislamu kwa mlango huu mmoja tu wa kuwa maimamu wa misikitini na kuwa walimu wa madrasa, bali tuingie katika jamii ya Kiislamu kwa malengo tofauti tofauti, milango tofauti tofauti. Maadamu yani lengo letu ni moja, basi huyu aingie katika mlango huu na huyu aingie katika mlango huu. Lengo ni kunyanyua umma wa Kiislamu. Lakini tukiingia katika mlango mmoja katika jamii ya Kiislamu, taaluma itakuwa haija balance, itakuwa imemili upande mmoja. Watu kila siku watakuwa wanaswali, wanahudhuria madarasa misikitini, lakini maswali hayaishi. Na ukitaka kujua kwamba kuna baadhi ya nyanja jamii haijafikiwa, zingatia maswali yanayouliza jamii. Utaona kabisa kuna mapungufu kabisa, kuna baadhi ya sehemu jamii haijafikiwa. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Msiingie kupitia mlango mmoja, bali ingieni kupitia milango tofauti tofauti. Hivyo hivyo kanuni hii ndugu yangu ikusaidie katika maisha, katika utafutaji. Mlango huu kifeli, fungua mlango mwingine. Dunia haijafunga mlango wake bado. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa.